Nataka niwataje hawa wachezaji 10, alafu mtanipa jibu moja. Wamefeli ama hawajafeli?
Sawa.
Wa timu gani au timu zote?
Wa Yanga.
Wa Young Africa.
Dumbia, Ekwa, Boyeli, Conte, Chikola, Chama, Buba, Gwede, Kouma, Ikangalombo, Jemedari. Wamefeli Yanga ama hawajafeli? Kwa sababu wote hawapo mpaka hivi sasa.
Wengine wapo.
Kouma yupo.
Si Buba yupo.
Buba yupo.
Buba yupo.
Na Kouma yupo pia.
Lakini mwelekeo wake sio mzuri.
Kokoma yupo.
Kwa minajili ya kwamba wameondoshwa kwenye klabu, manake klabu haikupata walichokitegemea kutoka kwa wao, kwa maoni yao. Waliwaleta tupate kitu fulani, lakini wengine wamekaa nafikiri dirisha kubwa mpaka dogo tu wakaondoka. Wengine walao wamekaa kubwa mpaka kubwa.
Yeah.
Maana yake katika akili ya kawaida kwa namna sajili zilivyokuwa, hao ni watu ambao kwa mujibu wa klabu hawakufanikiwa.
Hawakufanikiwa.
Yes.
Na kwako wewe sasa tuache kwa mujibu wa klabu.
Ukiona katika hao 9.
Wewe kwa namna ambavyo uliwatazama kwa jicho lako.
Sasa kwa sababu pia walikuwa watumiki kwa muda mrefu na nafasi walizokuwa wamezipata hawakuclick, walikuwa bado hawaja click.
Naam.
Kwangu naweza kusema baadhi walihitaji muda. Sio, lakini kwa sababu muda haukuwepo leo, kwa sababu na hawapo, wamefeli.
Koma apewe muda.
Si, yupo kwenye timu.
Yupo.
Yupo.
Si ndio?
Ndio.
Ndio.
Anacheza.
Hachezi.
Mara chache.
Mara
Anacheza mara chache.
Na katika maeneo mengine ambao mimi pia namuona mwalimu wa Yanga wakati mwingine anajitafutia matatizo mwenyewe ni sehemu kama hiyo. Kwa sababu nafikiri ana squad ya watu 15 ndio anao watumia.
ana operate nao. Ndio.
Sawa.
Anawaamini sana.
Lakini ukiangalia tofauti ya wale wanaocheza na wasiocheza kabisa wakati mwingine ni ndogo.
Ni kweli.
Sawa, kuna group la watu hawatumii kabisa.
Kina Shwabo yao, Faridi Musa, umeona.
Hawatumii kabisa. Sawa, lakini kuna mazingira mechi zinavyoziangalia hivi, halafu kiangalia hao wachezaji profile zao, unasema hapana bwana, hapa fulani angecheza na angeweza kukupa kitu cha tofauti.
Angecheza.
You can't tell
Anakifanya kikosi kuwa finyu.
me eti Sure Boy yule Sure Boy hawezi kabisa, yani kwamba hawezi kupiga pale akadananda kama wanavyocheza hawa akina Damaro. Sio kweli.
Kucheza hata na Cosmopolitan.
Sio kweli kwamba Sure Boy hawezi vile au Faridi hawezi vile au Kibwana. Mimi siwezi kuamini hiyo kitu.
Lakini mi namuelewa Jemedari, ila sema mambo naweza nikahoji
Naam.
Ndio.
ni kwamba Pedro sio peke, yani sio peke yake ambaye hajawatumia wachezaji. Kuna makocha baadhi wamepita na hawajawatumia wachezaji.
Na kuelewa.
Kwa nini tusifikirie pia kuna shida gani kwa upande wa wachezaji?
Iko hivi kwa hizi
Makocha gani?
Amepita si huyu, amepita Folz, amepita Ramovic.
timu. Ngoja nikusaidie kitu Magunga.
Walikuwa wanapata dakika.
No, Magunga.
Hapana, kwa wachezi.
Mimi namuelewa Magunga. Mimi namuelewa vizuri.
Ndio.
Na katika akili ya kawaida ungetegemea swali la namna hiyo. Sawa? Lakini kwenye timu zetu hizi unajua ngumu ukiwa unacheza alafu ukaachwa. The only way ya kukuacha kirahisi ni kuwa uchezi kabisa. Sawa?
Watu wanakutafutia mlango wa kutokea, sio?
Mpe mbwa jina baya. Ukitaka kumuua mbwa unafanyaje?
Unampa jina baya.
Sasa kama ana udananda na huyu wewe unahisi kwamba anataka kuondoka, yani kwa unavyomuona huko umri wake bwana, mimi hayuko kwenye plani yangu. Na hizi plans za hizi timu hazifanywi na technical staff. Tusidanganyane.
Ni kweli.
We are not all that much professionals. Uongo. Plans zinafanywa na administrators.
Na mimi pia unasikia Jemedari na Mkai.
Tuna phase out huyu, yule, huyu, huyu, we are looking for watu wengine. Hapa we all know the story ya Faridi kutoka kwenda Singida United na akazuiwa.
Yeah.
Alafu achezi. Kwa hiyo vitu vingine tusifike huko mbali huko.
Vitu vya ovyo sana.
Kuna kitu kingine Mkai, sijui kama wewe umeangalia hivi.
Tusifike huko. Ndio.
Sawa. Msemaji wa klabu anapokaa kwenye media na anazungumza anasema kwamba manake katika hao wachezaji ambao inasemekana kwamba hajawasajili engineer na hawafanyi vizuri mpaka anaombwa arudi kwa sababu yeye ndo anajua kusajili kuliko kila mtu, baadhi wapo kwenye timu. So wachezaji wale kama wanafuatilia social media na wanasikia, manake wanaona kabisa kiongozi wa klabu yao ana admit kwamba bwana sisi, let's assume kwamba kweli wamesajiliwa kwa mapendekezo ya kocha. Sawa. Lakini wamesikia msemaji anasema kwamba tunamuomba engineer arudi kufanya usajili, meaning kwamba wao wako ndani ya klabu na wanamsikia kiongozi anazungumza publicly kwamba wamefeli.
Si sahihi pia.
I don't think that's a good thing.
Haikuwa kauli nzuri hii. Haina afya.
Sijui pengine mimi ndo nawaza hivyo peke yangu.
Wakati mwingine unajua unatafuta unachagua pia kitu cha kusema. Yes, inawezekana unawezekana unataka kuwa protective, si ndio?
Uchaguzi lini kwani? Yanga anafanya lini uchaguzi?
Mwezi wa 6 nafikiri.
Unataka kuwa protective, lakini pia chagua Chagua jukwaa, chagua maneno ya kuprotect wakubwa, kwa sababu pia tunafikiri watu hao wanaoambiwa sio wote hawazungumzi lugha moja.
Yeah.
Wote hawana vichwa vinavyolingana. Watu wanafikiri. Sio? Na kadri watu watakapofikiri ndio watakavyokuja na majibu tofauti ya kile wewe unachoona kwamba watu wote watakusikiliza wewe na kukuelewa. Lazima ufikirie kwamba kuna watu watafikiria tofauti.
Ndio.
Majibu yao yatakuwaje?
Kwa kiufupi, jana ilikuwa ni kampeni ya kusafisha uongozi.
Definitely.
Yani ni kitu ambacho kinaonekana.
PR exercise.
Yes, ni kitu ambacho kinaonekana. Unajua hawa wachezaji tunazungumza wamefeli, lakini mimi sitaki kuamini kwamba ni wachezaji wote wamefeli. Kuna watu wa kupata hata hizo dakika za kutosha za kucheza. Na
Mfano nani?
mwangalie mtu kama Momo Dumbia, dakika alizokuwa anacheza, alafu ikatokea ghafla zikakata. Yaani yule mchezaji kupata ubora wake ni ngumu mno. Yaani ni ngumu mno kwa sababu tunazungumza kuna hizo adaptation period, lazima watu wapitie. Mazingira ni mapya. Amekuja kwenye taifa ambalo lina utamaduni tofauti na alikotoka.
Ndio.
Na mara nyingi sajili pia ili upate kitu bora, huyo mtu huko akiwa bora alikuwa anaishi kwenye mazingira gani? Hayo mazingira kwako yapo? Unajua mimi nasemaga kila siku, sisi tunao utaratibu wa kwenda kusajili kwa sababu dirisha liko wazi. Na tunayo access ya kusajili watu 12.
Na mimi nikwambieni kitu.
Naam.
Miongoni mwa maeneo ambayo viongozi wetu sisi wanayatumia kuvuta hisia za mashabiki na wanachama wao ni eneo la usajili.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Juzi hapa tumeona wakati Simba wanamuongezea mkataba Mpanzu.
Elie Mpanzu, ndio.
Sawa? Kwa mara ya kwanza tumemwona mwekezaji naye katokea. Kuna mtu amejiuliza kama mimi kwamba mwekezaji wakati anasajiliwa Oura, wakati anasajiliwa Libasse, wakati anasajiliwa Ture, wakati anasajiliwa Kibabage, alikuwa wapi?
Libasse.
Mimi nilijiuliza na majawabu nikapata.
Unaona, kwa sababu yeye wakati huo taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba na hata simu kushika alikuwa ashiki, hataki kabisa kusikia. Lakini watu wamekuja, wamefanikiwa, sawa, timu inakwenda kwa nguvu za viongozi waliokuwa madarakani, sawa sawa, bila nguvu ya kwake yeye.
Yeah.
Sasa katika dhana ambazo zilikuwa zinazungumzwa pia mitandaoni na watu kukutana nao, mimi nimekutana na mtu ambaye kuwa kiongozi wa Simba anashutumu shutuma zilizokuwepo. Tuliambiwa pia kuna watu wanafikiri wao wanaweza pia kuongoza au na peke yao au na matatizo ya akili. Tukaambiwa viongozi wa zamani wanamwambia Mpanzu. Unajua Mpanzu alisajiliwa wakati wa uongozi wa Try Again.
Ndio.
Sawa.
Na watu wengi wanaamini kwamba Mpanzu kaletwa na Try Again Simba.
Akawa of course lakini amesajiliwa kama mchezaji wa Simba, sio wa kwake.
Yeah.
Ikawa inaonekana anampa pesa, yani anazungumza naye asicheze vizuri. Mtu kaja kuniambia mimi usoni kwa macho yangu kabisa.
Hiyo minong'ono ilikuwepo kweli.
Tena tuko Ikulu. Sasa mchezaji yule ambaye kumbe ana mtu yupo pembeni eleke nani, nimuuliza tu, bana, wewe unaamini kwamba yule jamaa anaweza kufanya vitu vya ovyo kiasi hicho? Na mchezaji akakubali, professional player. Juzi anasajiliwa yule yule ambaye alikuwa anaonekana kwamba anasikiliza maneno ya watu ambao hawako
Lakini
Anayehujumu timu.
kwenye system.
jemedari, katika hilo ambalo umelizungumza, wewe unawafahamu wachezaji wa Kikongo jinsi walivyo.
Yeah.
Wengi huwa wana tamaa tamaa sana, na hawa viongozi wa hizi klabu kupigishana shoti ni kawaida.
You are right. No, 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 no. Twende kidogo kidogo.
Try Again akafanya hiyo kumpigisha shoti tu wenzake wale wapo madarakani.
Hapana.
Naam.
Nilichokikataa kitu kimoja tu.
Ndio, ndio, ndio.
Mchezaji being a professional hawezi kufanya hicho. Kwamba anaweza kutaka hela lakini anaenda kiwanjani kwamba eti mimi nisicheze vizuri kwa sababu ya fulani.
Ndio.
Sababu anaonekana ni yeye.
Hiyo hapana, anayecheza ni yeye.
Mpanzu alipata matatizo pia.
Yes, alipata matatizo ya kufiwa, sawa.
Yeah.
Lakini pia ambacho pia ni ukweli kabisa, yule jamaa alikuwa anafanya shughuli zake za ujenzi, akawa anatamani apewe pesa ili aendelee kumalizia ujenzi wake. Unanielewa vizuri? Sasa wakati wamefanya hayo mazungumzo, huo unayemtaja akawaambia walioko madarakani, bana, iko hivi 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 hivi. Watu wakaa tutafanya, tutafanya, wakaacha. Upande mwingine watu, swala la upande mwingine mpaka tunaambiwa sio na mapenzi na nini, wale walimaliza naye.
Yaani hilo swala la ujenzi wao walilimaliza au?
Yaani shughuli tunasema zile pre-contracts watu walishamaliza.
Mambo kwa
Mkataba ya awali.
Na Mpanzu mkataba wake ulikuwa unaisha mwezi wa 8 hapa tu.
Unaelewa? Na ambayo huwezi kureveal kwa sababu huyu ni mchezaji wa mtu.
Hapo alikuwa sahihi.
Kwa sasa kinachofanyika ni kwamba leo unamlipa hela, Na unamlipa ile ya kwenda kurudisha kule. Kule mzigo sikachukua.
Lakini sasa hapo ni pongezi kwa tajiri kwa sababu amehakikisha kwamba mchezaji wao bora amebaki.
No, nasemaje?
Naam.
Where was he? Wakati timu ina struggle na watu wanatafuta wachezaji wazuri mpaka wamewapata. Sasa hivi kwa mtu ambaye alikuwa kwenye shutuma ndo tunasema kwamba sasa na mimi nipo. No. Utakiwa uwepo tangu mwanzo.
Na ukiangalia sifa nyingi,
Na yule aliyekuwa anapelekewa moto sasa hivi amepoa.
Na sifa pale zimekwenda directly kwamba oh, asante sana tajiri.
sifa ni kwake.
Come on man.
Yaani huko nyuma
Tusiambiane mambo ya uongo uongo bana.
huko nyuma watu wamemkaanga sana.
Sasa kuna ubaya gani jemedari kupongeza?
Mna bana.
Upo ubaya. Alipaswa kuwepo wakati timu ina struggle na wanatafutwa akina Oura
Afu
kuja kuisaidia timu. Sio leo tunachukua mtu aliyoko ndani. It's no story.
Lakini Magori alizungumza kwamba hii fedhi ya pili hii, yeye tajiri ata clear madeni yote, atasajili. Alifanya, alizungumza.
Ata clear na Simba inadaiwa, wewe unakaa wapi?
hiyo ni mkae, huo ni mkakati.
Mkakati wa nini?
Na ukiangalia kilichotokea wakati Mpanzu wanatangaza kuhusu kumuongezea mkataba mpya. Mimi niko najiuliza vitu vingi. Aliyomuongeza mkataba mpya ni tajiri ama waliomuongeza mkataba mpya ni club?
Club. Inapaswa kuwa club.
Kwani Mo ni nani ndani ya Simba?
Ni club
Sasa si miongoni mwa rais wa heshima.
Swali dogo tu.
Unasikia Magunga? Unasikia wiki Magunga kidogo wiki kama moja nyuma waliongeza mkataba Rushain pamoja na Kagoma.
Mo ni rais wa heshima.
Mbona hatukuona tajiri na hatukuona sifa kwa
Mbona hakuwepo? Au wao sio muhimu?
Si hakuwepo mjini hapa?
Yani no, binafsi
Kwani alikuwepo mjini?
sasa imagine
alikuwepo.
Anakuja na kuondoka.
Ndio, wakati wa Mpanzu yupo, na lazima wakati mwingine
Alikuwepo.
Mimi naweza
tajiri aingilie kati.
ana ile statement aliyoiandika Simba haikuwa sawa.
Mkai, mimi naweza nikakuthibitishia alikuwepo.
Mimi kwangu sitetei. Sioni kama ni tatizo yeye.
Ile statement mimi kwangu haikukaa sawa.
No, ni tatizo.
Wewe ndio unasema tatizo jemedari.
Ndio ni tatizo kwa sababu leo si kila kitu kimestable.
Na yani
Kuna unajua wewe huwezi una umwa mkai.
Naam.
Sisi ndugu zako ndio wakati ambao unataka sisi wewe tukusaidie kwa sababu una maradhi.
Kabisa. Naam. Naam.
Ukishapona unaendelea kawaida tu. Sisi ndo tunakuja na msaada.
na kwa haya yaliyotokea hapa Jemedari ni kama Mo Dewji alikuwa anatuma ujumbe kwa mashabiki kwamba mimi nipo.
Kwani aliwahi kusema kwamba yeye hayupo?
Si mambo yalikuwa yanatokea, msikilize.
Aliwahi swali.
Na bado kuna kitu kingine kitaendelea hapa.
Ndio.
There is a story wanataka kuchukua nini inaitwa ile pale Kines. Kines panataka kujengwa, pana story ya mwalimu kumuongezea mkataba. Hizo ndo activities ambazo bwana mkubwa sasa atakuja nazo aonekane na yeye yupo, kwa sababu timu ishaanza kwenda yenyewe.
Naona kama mnambagaza tu.
Atumbagazi mtu.
Mimi sioni kama ni tatizo. Kwa sababu ni sehemu ya klabu ya Simba.
Atumbagazi.
Yeye ni sehemu ya klabu ya Simba.
Sio shida.
Kama hapa katikati kulikuwa na sintofahamu na watu wameweka sawa hayo mambo, kuna ubaya gani yeye?
Kwani kuna siku Simba amemsajili
Sintofahamu ipi?
Si ambao mlisema kwamba alikuwa hatoi hela mwanzoni?
mchezaji? Kuna siku Simba amemsajili mchezaji ama amemuongezea mkataba mchezaji alafu akasema tunampongeza chairman kwa sababu amefanya kitu 1 2 3.
Mbona hizo pongezi zinatoka sana hizo?
Lini?
Kwenye statement ya, yani kwenye page za club wanaandika kabisa tunampongeza chairman kwa kufanya kitu 1 2 3 au mwenyekiti wa bodi.
Lini? Lini? Wakati yeye wakati watu wanaingia mkataba yeye amehoji transformation imeisha lini?
Golikipa, kuna yule golikipa yule.
Sasa transformation juzi wakati tunamsajili Mpanzu, transformation vipi? Haishi. Imekamilika tayari.
Kwa nini asioji ndani?
Transformation juzi kwa kumsajili Mpanzu vipi tumekamilisha?
Na unajua Mkai,
Naam.
Maana tukiingia mkataba tunaulizwa transformation.
hivi vitu
Tukisajili mchezaji vipi? Transformation inakuwa iko wapi?
Na hata kama katiba mpya ikianza kutumika, yeye anajua nini ambacho kinafuata. Kwa lazima aweke mazingira
Tuache bwana ya mambo
wewe
yakae sawa.
bwana.
ukitaka kujua kwamba hivi vitu huwa vinatokea, mtafute mtu mmoja anaitwa Dr. Jonas Tiboroha.
Ndio.
Muulize mzee Tiboroha, wakati wako wewe uko pale kwa wananchi na hayati Yusuf Manji, wakati ule umejaribu, yeye kashazima simu huko, wewe umepambana, mechi za kirafiki
Mahbub.
Uchaguzi wa Simba lini?
zimepatikana.
Maana
Mwakani mwezi wa kwanza.
Mkai.
mwakani mwezi wa kwanza. Yanga maana hapa ilikuwa 2022 tarehe 10 mwezi wa 7 injinia ndo aliingia madarakani.
Miaka minne.
4 mwezi wa ngapi?
Ishakatika.
Kwa mwezi wa 6.
Miaka minne wewe piga tu hesabu miaka minne lini?
Mwaka huu uchaguzi maana yake. Mambo yanaandaliwa mapema, kuwa makini.
Miaka minne lini? Mkai 2022 tarehe ngapi?
Tarehe 10 mwezi wa 7.
Basi mwezi wa 7 uchaguzi kaka.
Wow.
Alafu kwenye
Au unasemaje?
Amefanya mengi mazuri.
Kwenye
Mimi ninamdai uwanja tu. Alituahidi na nilimuuliza kwamba huu mfupa huu ambao watangulizi wako
Mbona kama tunaanza kampeni? Kwa nakuambia anagombea?
Kwani kuna ubaya gani jemedari?
Yaani unajua po anachokisimamia ni agombee asigombee,
Kampeni bado.
Lakini issue ya uwanja,
alichokiahidi. Wewe ndio unachodeal nacho.
Si wapo kwenye mchakato.
kwa sababu huu mfupa ule washinda watangulizi wake na yeye aliahidi atatekeleza.
Sasa inawezekana akatekeleza.
Kwa miezi mingapi?
Alisema ndani ya miaka 4.
4 si ishaisha.
Ndo alichosema yeye, ndani ya miaka yake 4 uongozi, akiondoka na waachia watu.
4 ishaisha.
Kwani uwanja maana yake nini? Sisemi ya kuchezea kwanza. Wanaweza kaanza na hapo.
Huu mwezi wa ngapi?
Sasa pichi inachukua muda gani?
Huu ni mwezi wa 3 tarehe 25 leo.
Kwa hiyo pichi
Si unaagiza tu.
Mbona unarahisisha mambo namna hii?
Haya, sawa. Medial Motors. Jemedari, ndinga yako ishatua kutoka Medial Motors?
No, but next week.
Next week eh. Na vipi? Kuna longolongo Medial Motors?
Kaka, sasa watu wanasimamiwa na machinga au tena kuna longolongo inatoka wapi?
Eh?
Ushaona sehemu unasimamia machinga ukawa na longolongo?
Kuko sawa sawa.
Kila jambo linaeleweka.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.